Nikamwambia haina noma mwanangu. Mimi nikaingia zangu studio, nikatengeza ngoma, nikatengeza chorus, nikatengeza verse ya kwanza.
Mm.
Hasa ile verse ya pili kando naiandika. Harmonize nikamwambia Mazuu, kama Mazuu, mwambie Harmonize udogo.
Mm.
Anaita hivyo hivyo Harmonize.
Mm.
Akaingia. Baada ya kuingia nikakaa kama hivi chini, kanyosha miguu.
Mm.
Kaenda pale verse ya pili ile nyimbo aliniandikia yeye na Harmonize.
Mm. Mm.
Unaelewa? Akasema basi haina noma. Tukawa washikaji
Alifanya kwa love yani kama brother.
kama brother.
Mm.
Nikasema haina noma. Nikawa ni mdogo wangu. Kwa hiyo tunaenda hivi, sometime moja anakujaga mimi kuna sehemu inaitwa Tandale.
Mm. Mm.
Kuna baa moja sihitaji kwa sababu pia yani ipo pale pale Tandale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niko kwa mwanangu wa Young Fresh.
Mm.
Wanangu wa Tandale ambao wanasikiza saizi hapa nadhani wanaelewa.
Tandale oe. Mm.
Anakuja pale brother hivi, ana nyimbo yake moja alikuwa anaimbaga Donda, kidonda changu kitachelewa.
Mm. Yeah.
Demo ilikuwa mimi ndo nayo, nikamwambia ngoma iti.
Mm.
Kwenye mazoea, kwenye mazoea, kwenye mazoea, kipindi hicho alikuwa anaambia mimi nakaa mwanangu, nakaa Temeke ghetto mwanangu hivi na hivi. Ana ngati, unajua zile ngati za Wamasai.
Mm.
Umeelewa?
Eh.
Alikuwa anapenda kuvaa vile.
Mm.
Lakini ukimwangalia hivi unamuona Diamond huyo hapa.
Mm. Kwa nini?
Yeah, kwa sababu kuna siku asha kuniambiaga Ali, mimi nakukubali sana, lakini mimi nampenda sana Diamond mwanangu. Nikamwambia sure eh. Nikamuuliza swali moja, siku kutana na Diamond utafanyaje? Ananiambia yani usiku brother. Sio itakuwaje? Nipo.
Mm.
Mimi tumekaa sehemu tumeagiza ubwabwa.
Mm. Mm. Ubwabwa mambo yangu.
Ubwabwa. Brother, so wewe nadhani si upa juu kwa mazuri.
Kwa mazuri unajua bana.
Wewe unapajua.
Ukitoka hapa barabarani kwa hapa kuna kama baa, kuna mama anauza ubwabwa, ndio tumekaa pale.
Eh. Eh. Okay.
Nikamwambia basi sawa. Nikikupa namba ya Diamond utafanyaje? Unajua yule jamaa yani yuko kama yani yuko hivi. Yani brother hivi. Nikamwambia basi poa, kesho nitakupa hiyo namba.
Mm.
Na mimi nilikuwa na namba hizi za mitandao miwili.
Mm.
Poa. Mimi nilivyo zangu nyumbani nilikuwa nakaa Kijitonyama hapo kwenye shule fulani hapa Salma Kikwete.
Mm.
Kwa mitaa ndo nakaa pale.
Mm. Mm.
Basi nimefika pale nikampigia Diamond nikaa mara kwanza, pili, ya tatu, alafu baadaye nikakaa nikakuta message, vipi kwema?
Mm.
Nikamwambia bwana nakupigia unaweza kupokea? Akujibu, nikapiga akapokea.
Mm.
Nikamwambia 1 2 3 4 5, akaniambia bwana mimi kesho naenda zangu
Nairobi.
Nairobi, lakini kuna nitasendi kuchelewa sana, nikirudi nitakucheki.
Mm.
Nikamwambia kuna jambo, kuna dogo mmoja hivi nataka, yani shabiki yako, nimemaliza shabiki yako kindakindaki, anataka kukutana na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Haina noma. Karibu ile vitu haina noma.
Mm.
Ikapotea. Nikakaa kama wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nenda kufuata mixing ngoma yangu mixing kwa Mazuu.
Mm.
Kulikuwa kama la birthday, I don't know, lakini kwa kama kwa sherehe sherehe.
Mm. Mm.
Harmonize kakaa pale kwa Mazuu kuna kama vingazi.
Eh, eh.
Kakaa pale.
Mm.
Cha kwanza alivyoona mimi nimeshuka akanifuata, vipi bro, so vipi mwanangu? Yuko serious na Diamond.
Mm.
Nikamwambia tulia, jamaa kaenda Nairobi. Mimi nikazunguka chini hivi nikampigia, huwezi kuamini, Simba akapokea.
Mm. Mm.
Akambia basi poa, mimi naenda kufanya shopping Mlimani City, ana show sio da live sio kitu I don't know, sikumbuki, ni muda mrefu kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia nampa namba, pokea. Akaniambia nijue tu namba yake mwisho ngapi. Harmonize simu hana.